Kwa hivyo leo swali ile ambao Mungu anauliza, wewe uko pande gani? Wewe uko pande gani? Mwingine anasema kwamba uko pande ya Yesu, na hapo ndio tunastahili kukaa. Na ndio Yesu Kristo akauliza Petro, akamuuliza, na wewe unataka kwenda kama wale wengine wameniacha? Maana alituma 72. Okay, wakakuja wakati wakiwa 12. Au wengine wameondoka. Okay. Na pale Petro kaulizwa swali na Yesu. Akaulizwa, na wewe unataka kuniacha? Akajibu akasema nini? Kuna mtu ambaye anaweza kuelewa? Akasema kwamba niende wapi? Ni wewe ndio uko na neno la uzima. Kwa hivyo akamwambia kwamba wewe ni jiwe, si wewe umefanya haya, bali ni Roho wa Mungu ambao wamekufunulia haya. Kwa hivyo wale ambao wanaweza kukaa ni wale ambao wako na Roho wa Mungu, maana wamejua ya kwamba hakuna mahali ambao wanaweza kwenda. Kwa hivyo neno la leo, wewe ulio nyumbani, inauliza uko pande gani? Jana unakuta kwamba wewe uko pande gani? Kuna wengi ambao wamejichagulia, hata wakiwa kanisani wamejichagulia mahali ambao wako. Kwa hiyo kuna wengi ambao wanatafuta vile ambao wataangusha kanisa la Mungu wakiwa kanisani. Halo?
Halo.
Ukiona, hebu angalia, hebu tuingie kwa maandiko. Tuingie kwa maandiko uone. Katika Mwanzo 13 mstari wa 8, tuanze 8, lakini unakuta kwamba mahali ambao ninataka tuanze ni mstari wa 11. Lakini ninataka kukuonyesha ya kwamba kiongozi ameuliza ni nani huyo ambao anataka kuangusha? Sikia. Mstari wa 8.
Mwanzo 13 mstari wa 8.
Ama urudi nyuma. Ninataka uelewe mahali ambao, lakini mahali ambao tunataka kuanza ni mstari wa 11, lakini kushuka kidogo.
Mwanzo 13 verse 7. Kukawako ugomvi kati ya wachunga wanyama wa Abramu na wachunga wanyama wa Lutu. Na siku zile Wakanani na Waperizi walikuwa wakikaa katika nchi. Abramu akamwambia Lutu, basi usiwepo ugomvi na kusihi kati yangu na wewe, wala kati ya wachungaji wangu na wachungaji wako, maana sisi tu jamaa moja. Je, nchi hii yote haiko mbele yako? Basi jitenge nami na kusihi, ukienda upande wa kushoto, nitakwenda upande wa kulia. Ukienda upande wa kulia, nitakwenda upande wa kushoto.
Aha, mstari wa 10, okay, sawa.
Lutu akainua macho yake, akaliona bonde lote la Yordani, ya kwamba lote pia lina maji, kabla Bwana hajaharibu Sodoma na Gomora. Lilikuwa kama bustani ya Bwana, kama nchi ya Misri hapo unapokwenda Soari.
Aha, basi mstari wa 11 yeye akajichagulia.
Basi Lutu akajichagulia bonde lote la Yordani. Lutu akasafiri kwenda upande wa mashariki, wakatengana wao kwa wao.
Okay. Kwanza hiyo akajichagulia. Na wewe umejichagulia pande gani? Unaona? Kwa hivyo Walikuwa wawili wameleta magombano. Kwa hivyo wakati ambao unaleta magombano, Mungu hayuko, ananyamaza. Inaweza kuwa kwamba Mungu amekunyamazia. Kwa nini? Maana kuna magombano, kuna mvutano. Kwa hiyo wakati ambao kuna mvutano, hata kwa nyumba, kwa kila kitu ambao mnafanya, basi unakuta kwamba hata kwa biashara, basi unakuta kwamba mambo inakwama. Kwa hivyo leo tunakwamua, leo tunakwamua. Kule ambao kulikuwa kumekwama, tunakwamua. Kila ambao kiko jichagulie mahali ambao ni pako. Halo? Ili kusikuwa na nini? Magombano. Kwa hiyo wakati ambao magombano iko, wewe ni nyumbani, ikiwa kuna magombano, Mungu huwa ananyamaza. Wengi wametembea bila kusikia Mungu, kumbe walileta magombano, Mungu akanyamaza kwao. Kwa hiyo wakati ambao kuna magombano, Mungu huwa ananyamaza. Na wengi wanasema kwamba tunatembea na Mungu, kumbe Mungu ameshanyamaza. Mambo inawapata bila kuelewa, na ndio Biblia inasema kwamba mambo ya ghafla itaikupata. Kwa nini? Maana Mungu hayuko. Kwa wakati ambao unataka kukaa mahali ambao hakuna ugomvi, na ndio hapo ndio Mungu ana ule ambao anaitwa Abraham ako amejazwa na Roho wa Mungu. Bali unakuta kwamba akasema kwamba kusikuwe na magombano juu yangu na wewe, maana tuko katika kanisa moja. Kanisa tumeinukania. Kwani wewe uko pande gani? Swali ni hiyo hiyo. Kwani wewe uko pande gani? Kwa hiyo unakuta kwamba kama unaniua na niko pande ya Mungu na wewe uko pande ya Mungu, inamaanisha kwamba basi Mungu wetu atanyamaza. Halo? Kwa nini kanisa tunainukania? Kwani tuko pande gani? Tuko pande ya Mungu ama tuko pande ya Mungu? Yesu Kristo akaulizwa swali. Hiyo ni kitabu cha Luka 19. Hebu weka na tunarudi tena hapo. Tunarudi tena hapo. Na maana kila ambao kiko, ninataka kila mmoja aelewe ya kwamba kujichagulia. Kwa hiyo wakati ambao, wacha nikujibu. Wakati ambao unajichagulia, wakati ambao kuna magombano, inamaanisha kwamba unavuta ile nyumba ya Mungu chini. Umeelewa? Wakati ambao unaanza magombano, unatafuta vile ambao utaangusha nyumba ya Mungu. Lakini tumeitwa kazi kusimamisha nyumba ya Mungu. Kwa hiyo unakuta kwamba nikushike mkono na wewe unishike, bali unakuta kwamba na Biblia inasema kwamba hao wale ambao walikuwa wana wa Israeli, maana walikuwa kitu moja, wakaonekana wawili ambao wanaweza kusimamisha Musa. Pande mmoja mtu mmoja, pande nyingine pande yule mwingine, na wote wakakuwa kwamba wanapika vita na wakashinda. Israeli wakashinda vita. Kwa nini? Maana wote walikuwa pande moja. Wakati ambao yeye hakwenda vitani, Alisimama na mwingine akakuja akashika mkono wake, mwingine akashika mkono wake, na wakati ambao alionekana kwamba amechoka, wakamkalisha jiwe, na lile jiwe wakainua mikono yake, na maana wote walikuwa pande moja. Kwa hiyo unakuta kwamba wanasema kwamba tunashinda vita, wakaenda vitani wakashinda vita. Wakati ambao mikono yake inaenda chini, wao walikuwa na vikwa vita, wakaona kwamba ufunuo ukaingia, wakakuya kwamba watakamuinua mikono, nao watu wote wakambana wao, wakavita, wakapika vita, yani wakavishindana vita. Ninasema kwamba wakati huu, wakati ambao tunakuwa kichwa moja, tunakuwa kwamba hata kama watakuwa watu wachache aje, ninasema kwamba watashinda vita. Kwa nini? Maana wako pande moja. Na Biblia inasema kwamba Mungu akauliza swali hii na akasema kwamba wale ambao wako pande ya Musa wakae pande moja, wale ambao walikuwa pande ya Mariam na wale wengine wakae pande nyingine. Biblia inasema kwamba na ikajulikana kwamba wale ambao yule ambao walikuwa na wako pande ya Mungu, Biblia inasema kwamba wakaivalia Waai, pande ile ingine nchi ikapanua mdomo ikawameza. Na Mungu akatoa sauti kutoka mbinguni na akasema kwamba na kusikwe na maombolezo. Kwa nini? Maana amemalizana wao. Kwa hiyo unakuta kwamba Mungu anauliza, basi tuko pande gani? Kwa hiyo jitambulishe, uko pande gani? Kama unapiga ndugu yako vita, uko pande gani? Yesu Kristo akauliza hiyo, hebu mstari wa 49, mstari wa 49, mstari wa 49, 9, 49 na 50. Aha. 9, ninasema 9, ninasema 9. Ninaongea juu ya 9. Luka 9. Aha, 49. Okay, sawa.
Luka 9:49.
Aha.
Yohana akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tuliona mtu anatoa pepo kwa jina lako, tukamkataza kwa sababu hafuatani na sisi.
Endelea hapo chini.
Yesu akamwambia,
Msimkataze.
msimkataze, kwa kuwa yeye ambaye si kinyume chenu yu upande wenu.
Basi ako pande yenu. Kwa hiyo unakuta kwamba kwa nini tunakataza wengine na tuko pande moja? Hello? Tunapiga vita wale ambao ni wetu. Kwa hiyo inamaanisha kwamba unaangusha pande ya Mungu. Umejiliwa. Wacha kutafuta mahali ambao ati uanze vita. Hapana, wachana vita. Ati ni nani ambao lakini unakuta kwamba basi wakati ambao unakataza huyu mtu kutoa pepo na atatoa pepo kwa jina Yesu, wachana naye, maana hao wako pande moja, mko pande moja. Kwa hiyo akamwambia kwamba msimkataze. Kwa hiyo unakuta kwamba tunainukiana kama kanisa na kanisa, tumeitwa mwili wa Kristo. Tukianza kuinukania inamaanisha kwamba tunaangusha mwili wa Kristo. Halo?
Wakati ambao tunaanza kuinukania, wakati ambao tunaanza kusema kwamba tunaenda kuelekezeania mengine kidole, inamaanisha kwamba basi ni kama hatuko pande moja. Kwa hiyo nita lazima tujitambulishe tuko pande gani, maana Mungu bado nakuta kwamba neno ile ambayo umeniweka ndani yangu ni kama anaona kwamba hao watu wamechanganyikiwa, wako pande moja, wameanza kupigana risasi. Halo, wameanza kupigana risasi wakiwa pande moja. Kwa hiyo unakuta kwamba wanaanza kuona kwamba kama si ni adui. Kwa hiyo unakuta kwamba inahitajika tufunguliwe macho. Ninasema kwamba siku ya leo ninafungua macho watu wa Mungu ili waache kupigana. Siku ya leo ni ombi langu kama vile ambao Yesu Kristo vinasema kwamba akafuatana na wale ambao walikuwa wanatembea, vinasema kwamba wakiwa wanaongea, na vinasema kwamba Yesu Kristo baada kuba kwake akakuja kwao, akaanza kutembea na wao, na vinasema kwamba hawakumjua, hawakumjua. Baada kumjua, bila kukujua, vinasema kwamba wakaenda kuingia kwa nyumbani kwao. Maana ambao walikuwa naenda, bila sema kwamba walikuwa naenda Emmaus. Aha. Na bila sema kwamba wakati ambao waliingia nyumbani akawapatia kamkate, na kale kamkate ikiwafungua macho wakaone nani ambao walikuwa nani. Kwa hiyo kanisa inaweza kuwa kwamba tumepotea katika mwendo huu, tumepoteza macho. Ninasema kwamba inaweza kuwa kwamba tumepoteza mwasho hata katika njia, katika jina Kristo, lakini Bwana ameniambia kwamba nirejeshe kanisa lake kwa msingi. Kwa hiyo wakati ambao atafungua macho yetu, tunaona kwamba kila ambao wanaongea kwa nasi siku ya leo hatutapigana tena. Inamaanisha kwamba tunapigana kwa maana tumefumba macho, tunaanza kuona kwamba kama tunapigana na adui, lakini si adui. Ndugu yangu si adui yangu, dada yangu si adui yangu. Adui ni yule ambao ni shetani mwenyewe, na ndio unakuta kwamba anasema kwamba wacha vita. Wakati ambao unapigana ndugu na ndugu, unaangusha mwili wa Kristo, unaangusha kanisa lake, unaangusha kanisa lake. Kwa hiyo unakuta kwamba basi, na ndio hapo anasema kwamba yule ambao atakayeleta habari nyingine si ile, bali unakuta kwamba anastahili kupungua jiwe. Yule ambao atakayefunza mafunzo ingine anasema kwamba basi heri yule apungua jiwe ya kusanga na tupa wapi? Kilindini. Kwa hiyo unakuta kwamba inahitajika tufunguliwe macho. Ni ombi langu jioni ya leo, Bwana akaweza kutufungua macho kama kanisa lake, ili tukaweza kuya kwamba tukaweza kuongea lugha moja kama kanisa, na inaitwa mwili wa Kristo, mwili wa Kristo. Kwa hiyo unakuta kwamba ni kama tuko pande ya adui, tuko kanisani, lakini unakuta kwamba tunaongea lugha nyingine ambayo si ile ambao hatukuitiwa. Halo? Okay. Hebu rudi hapo. Rudi hapo. Ngoja nikuonyeshe. Alijichagulia. Hebu rudi mahali ambao rudi ambao Mahali ambao umetoka toka katika kitabu cha Mwanzo. Ninataka 13, wacha 13, wachana na 12. Weka 13.
Mwanzo
Ha? Okay, 13, ninataka 13. Nitakwambia kwamba 12 baadaye.
13:13. Lakini watu wa Sodoma walikuwa wabaya, wenye kufanya dhambi nyingi sana juu ya Bwana.
Basi kwa hiyo unakuta kwamba yeye alijichagulia, hakutaka kujua ya kwamba mji ukoaje, lakini aliona nini? Aliona matawi, manyumba, lakini hakutaka kuuliza, Bwana, ninaenda wapi? Lakini ameongozwa na nini? Na macho yake akaona mwili vile nchi iko, akasema kwamba hii nchi ndio nzuri. Lakini Biblia inasema kwamba watu wa mahali pale walikuwa, rudia.
Lakini watu wa Sodoma walikuwa wabaya, wenye kufanya dhambi nyingi sana juu ya Bwana.
Kwa hiyo unakuta kwamba unaweza kuweza kujiingiza kweli, utaweza kubadilisha ile mji? Je, alienda angeweza kubadilisha ile mji? Ameenda kuingiana na wao, akawana na wao, akawana na wao. Kwa hiyo wakati ambao basi Mungu akaona kwamba, kwa hiyo unakuta kwamba na ndio hapo ninasema kwamba kabla au wakati ambao umesema kwamba nitajichagulia, ni kweli. Hata kama kuna vita, ondoka. Mimi sikwambia ukae kwa vita, lakini angalia mahali ambao unatorokea, mahali ambao umejichagulia. Na unakuta kwamba, na ndio hapo ndio Biblia inasema kwamba akajichagulia pande ya uovu, maana watu walikuwa uovu, hata kama ilikuwa inaonekana mingi mzuri. Aha. Na ndio unakuta kwamba hebu tuende katika Timotheo. Tuende katika kitabu cha Timotheo. Timotheo, ninataka saa nikueleze hapo, alafu nikurudishe pande ya Mungu tena. Kwa maana kuna mtu amesema kwamba hata ako pande ya Mungu, pande ya Yesu. Second Timotheo 3:2 na 2, 1 na 2.
2 Timothy 3 verse 1. Lakini ufahamu neno hili, ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi,
Endelea.
wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, walio na utauwa kwa nje, lakini wakikana nguvu zake, hao nao ujiepushe nao.
Anasema kwamba au nao wote mjitenge na wao. Na ndio hapo ndio Mungu aliambia nani? Aliambia Abraham, toka katika nchi yako. Kwa nini? Maana aliona wale ambao wanakana wao. Kwa hiyo inamaanisha kwamba ujitenge na wao.
Bali unakuta ujichagulie pande yako. Kwa hiyo unakuta kwamba basi, kwa hiyo hawa ni wale ambao walikuwa pande ya nani? Ya Sodoma. Halo? Na ndio hapo anasema kwamba basi, ndio Mungu anasema kwamba basi wewe uko pande gani? Anataka aelewe siku ya leo pande gani ambao uko. Kwa hiyo kama uko pande ya Mungu inamaanisha kwamba na wewe usipike ndugu yako, umweke pamoja, usiongee kinyume chake. Kwa hivyo kama usilete vita kwake, tafute vile ambao utakuwa pamoja naye kama familia moja. Halo? Okay. Na ndio hapo anasema kwamba jitenge na hawa. Hawa. Kwa nini ambao wale ambao wote ambao wako na hiyo vitu? Na ndio unakuta mtu ambao hataki kuleta suluhu. Yaani unakuta kwa kuna watu ambao ukitaka umeona kwamba kweli tumekosana, anasema kwamba kweli utafute vile ambao tunaweza kusuluhisha hii jambo. Mtu anasema kwamba hii hatuongei. Halo, haujawahi kusikia hiyo? Haujawahi kusikia? Yaani mtu anasema kwamba hatuongei juu ya hii, lakini wewe unataka kufanya nini? Suluhu. Lakini anasema kwamba hatuongei mambo. Wacha kama imeharibika, imeharibika.
Imeharibika.
Halo. Kwa hiyo unakuta kwa, na ndio Biblia inasema kwamba watu wasiotaka suluhu. Kwa hiyo Mungu anataka nini? Suluhu. Halo. Kwa hiyo wakati ambao umekaa umekosa, unakuta kwamba hautaki yule mwingine, hautaki yule mwingine tupatane, tufanye suluhu, ujue kwamba basi uondoke kwa hiyo pande, maana utanyamasiwa na Mungu. Halo. Kuna kitu ambao tunaongea. Yaani unakuta kwamba ukiona kwamba mtu ambao hataki suluhu, inamaanisha kwamba na wewe anza kujiondoa kwa hiyo pande, maana ndio Biblia inasema kwamba ondoka kwa hiyo pande, weke pande ile ingine, na Mungu atakutetea. Lakini ukianza kubishana naye, hata kama unasema kwamba mimi sina makosa, ujue kwamba hata wewe uko na makosa ambao hauna, ujue kwamba ni kitu kimoja. Tuko pamoja? Okay. Kwa hiyo kila ambao kiko ni kuondoka mahali ambao hakuna suluhu. Mungu anataka suluhu. Na ndio hapo anasema kwamba njoo tusemezane. Anasema kwamba njoo tusemezane. Kwa hiyo maana Mungu anataka suluhu.